Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeendelea na mazoezi hii leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kujiandaa na mechi ya kirafiki ya kalenda ya FIFA dhidi ya Burundi Jumatano hii. Stars imefanya mazoezi kwa awamu mbili, asubuhi na jioni. Kwa mara ya kwanza nahodha wa Stars Mbwana Samatta na mshambuliaji Thomas Ulimwengu wamefanya mazoezi tangu alipowasili nchini Jumanne wiki hii. Masudi Lihenye ametia nanga mazoezini hapo na hii ni taarifa yake.
Ni siku ya pili kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kikifanya mazoezi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, yakiwa ni maandalizi ya mchezo wa kirafiki wa kalenda ya FIFA dhidi ya Burundi ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 11 ya mwezi huu, mwezi wa 10, kwenye uwanja huu huu wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo wa kirafiki ni mchezo wa kujiandaa na mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya Afrika dhidi ya Tunisia ambao unatarajiwa kuchezwa kule Tunis tarehe 13 Novemba ya mwaka huu 2020. Jana walikuwa wamefika wachezaji 20, lakini leo hii wameongezeka wachezaji watatu ambao ni Kapteni Mbwana Ali Samatta, Thomas Ulimwengu pamoja na Israel Mwenda. Wachezaji ambao hawajafika mpaka sasa ni pamoja na Himid Mao Mkami, Simon Msuva pamoja na Kibabage, ndio wachezaji ambao hawajawasili katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania mpaka sasa. Ukiona hapa magolikipa Metacha Mnata, Kisu pamoja na Aishi Manula na wenyewe wakiendelea na mazoezi chini ya kocha wa makipa wa timu ya taifa ya Tanzania kujinoa kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Burundi. Tanzania ipo kundi J katika kundi la kutafuta tiketi ya kucheza michuano ya Afrika. Ipo pamoja na timu za Equatorial Guinea, Libya pamoja na Tunis. Hivyo shime kwa Tanzania kujitokeza katika uwanja wa Mkapa siku hiyo ya tarehe 11 kuipa support timu yetu ili iweze kufanya vizuri. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.